Nafarijika sana kuwepo hapo. Japokuwa sikumbuki chochote, ila najipa matumaini kwamba kila kitu kilichopotea katika maisha yangu kitarudi.
Ni kweli. Mimi mwenyewe nafurahi kukutana na wewe. Wewe ni mtu mwema sana. Ila nilikuwa naomba tungesogea mbele japokuwa hata hatua 20 hivi, maana hapa sio sehemu salama sana.
Mimi sina shida, sababu nakuamini sana.
Kazi yangu imekuwa rahisi sana. Umenirahisishia kazi. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu utoyaweza. Nayopitia.
Nasra! Niseme nawe mara ngapi? Kumbuka majukumu yako. Amka kwenye usingizi mzito uliolala. Inatosha!
Hivi unajua kilichotokea? Unajua ulichokifanya? Umeniharibia kazi. Yule ndio mtu ambaye alikuwa anatakiwa atolewe kafara. Sitakuamini tena na siwezi kukuheshimu tena. Umeniharibia kazi kwa tamaa tamaa zako za kipumbavu, ili uonekane mwema kwa Malkia, si ndio? Na ili upate visifa sifa. Sasa kwa taarifa yako, nafasi ni ya kwangu na nitakuonyesha.
Nimekufundisha kazi mwenyewe, ukaijua kazi, alafu leo unaletea upumbavu wako. Ulikuja duniani kufanya nini? Na umefika duniani unafanya nini? Umeleta tamaa zako za kipumbavu, umeanza umalaya wako, alafu yule ni bwana wako. Na unasema uelewi chochote. Sasa nichukie, sikujui, usinijue. Taarifa zote nampelekea Malkia. Na wewe si kitu tena kuanzia sasa mpaka ujinini. Shenzi wewe. Malkia, kuna kitu nataka nikwambie. Najua unamwamini sana Nasra. Lakini Malkia, Nasra amefika duniani tayari amekuwa dhaifu. Amesahau kile kitu ambacho ulimwagiza duniani. Sasa hivi anafanya vitu tofauti. Nasra sasa hivi amekuwa na mahusiano na yule binadamu ambaye ulituagiza tukamkamata.
Unasema?
Ndiyo Malkia. Na mbaya zaidi, mimi nilipofika pale Nilivyogundua kwamba ni yule binadamu ambaye umetuagiza tukamkamate kwa ajili ya kafara. Nimejaribu sana kumchukua nikamkamata, nilimshika kabisa. Lakini Nasra sijui alitokea wapi Malkia. Alinirusha kule. Akamchukua yule kijana. Kijana akakimbia. Malkia, mimi nikaona nije tu nikuelekeze, nikwambie.
Sasa nakuagiza wewe na Maimuna, maana huyo Nasra ametusaliti, inatakiwa aje hapa apewe adhabu, na pia huyo kiumbe aje hapa, kwa sababu sisi yule ni muhimu sana kwetu. Umenielewa?
Sawa.
Naomba hiyo kazi mkaifanye mara moja.
Kweli kichwa kina mambo mengi, kichwa kina kazi nyingi, iwe mchana usiku, kichwa hakipumziki. Iwe kwa mawazo ya mchana, yani yale mapito, ama kwa yale yajayo, yani ndoto maono. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu utoyaweza. Nayopitia usiombe, nayopitia ni mazonge, nikikubebesha haki ya Mungu utoyaweza. Kumbuka, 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 kumbuka. Sikumbuki, misikumbuki, kumbuki, misikumbuki, sikumbuki, misikumbuki, naomba mnikumbushe. Sikumbuki, misikumbuki, kumbuki, misikumbuki, sikumbuki, misikumbuki, naomba mnikumbushe. Natoka wapi na mimi ni nani? Nilikosea wapi na nilifanya nini? Mimi mwenzenu sikumbuki, naomba mnikumbushe. Natoka wapi na mimi ni nani? Nilikosea wapi na nifanya nini? Ni mwenzenu sikumbuki, naomba mnikumbushe. Sikumbuki, misikumbuki, kumbuki, misikumbuki, sikumbuki, misikumbuki, naomba mnikumbushe. Kumbuka, kumbuka,